Habari mpenzi mtazamaji wa Sheko TV Online, leo Hamida Hassan mtangazaji wako, nimetembelea nyumbani kwa kina Faridi. Faridi aliyecheza filamu ya Uhuru na Gharama Zake. Ni msanii mkubwa tu ambaye ameweza kuingiza sauti ya Samrati, Samrati Singatol, ile ilikuwa inaonyeshwa kupitia Star Times ambayo ilijizolea umaarufu mkubwa sana. Wengi wetu hatujui maisha yake ya nyumbani. Leo mimi nimeamua kumtembelea nyumbani kwake ili tujue maisha yake mbali na sanaa, lakini pia tujue mambo mengi kupitia yeye. Hodi hodi.
Karibuni sana. Karibu, hapa ndo mimi napoishi. Hii mwanzo ilikuwa ni nyumba kubwa moja kutoka huko mwisho mpaka hapa unapopaona. Kwa hiyo wazee walivyoondoka, nilipokuja kurudi mimi tena na maisha yalipoenda, nikavunja ndani, nikaripia kwa hapo napoona saizi ni nyumba mbili hizo. Moja niko kule, ni master, ina vyumba vitatu kule. Hii hapa unaona hapa palipo, unaona uzio huu. Uzio ndo umetenga huu. Ile kule ni nyumba pia. Ambayo ina sebule, ina vyumba vitatu ambavyo vyote ni master na jiko. Ambayo kama unavyojua mimi nina mtoto. Kwa hiyo hatuko vizuri sana mama yake, kwa hiyo kidogo tumekuwa njia tofauti. Kwa hiyo nimemkabidhi mtoto. Kwa hiyo iko chini ya mama yake, kwa maana kwamba wao wamepangisha. Kwa hiyo alhamdulillah mwanangu anapata kitu kidogo. Naweza nikasema ni nyumbani kwangu kwa sababu ndio mzizi ulipo. Kwa maana kwamba hapa unapopaona ndio wazazi wangu walipojenga, na mimi ndo nilipokulia, na vile vile ndipo walipolala. Na kama unavyojua kwenye maisha lazima kuwe kuna mzizi. Kwa hiyo mimi nimekuja kujenga hapa hapa kwenye mzizi ambao niko nao ili nisiweze kuondoka hapa. Kwa hiyo ndani unaenda kukutana na kitu tunaita kabachela den, yani kale kageto ambako mwanaume mwenyewe unajisikia yes, yani kikiwepo kila kitu hapo mambo yanaenda. Karibuni sana, karibu karibu. Nilivyoka design aka kadude kangu ka bachela den bana. Hapa ndo naanza tu, kiingia ni jiko. Kajiko kangu mwenyewe kakisela hapo. Kitu ambacho mimi wanapenda siku zote ni kwamba niwe naona kila kitu ambacho mimi nakitaka. Kwa hiyo nimejipambania mwenyewe, nimejidekoretia vizuri ninavyokaona kwa maisha ambayo niko nayo saa hizi. Nina tutata twangu nimetu design hapo hivyo nini. Kwa hiyo hapo tunapika. Mdogo wangu karibu. Karibu bana mdogo wangu, tuko naye hapa, ni msanii pia lakini niko naye naishi naye hapa, tunapambana. Anaitwa Wandindi. Wandindi karibu.
Shukrani. Habari zenu, naitwa Wandindi na mtaanza kuniona hivi karibuni, Mwenyezi Mungu akijalia. Karibuni sana.
Yeye, kwa hiyo tukitoka hapa bana unakuja sasa huku. Hii bana ndo sebule yangu bana. Ya kibachela yangu mimi ndo sebule yangu. Napenda kuona kila kitu kama nilivyosema, mimi napenda kujidesignia, kwa nimedesign karibu kila kitu mwenyewe kwa vile ambavyo mimi napenda na watu wangu. Huwa napenda kukaa sehemu ambayo ina rangi ninazozipenda, ina vitu ninavyovipenda. Kwa hiyo ndo kama hivyo unavyoona nimeweka lights, napenda sana taa. Sometimes hapa natengeneza kuna set tatu hapa katika hii sebule kwa mimi nilivyo design, kwa sababu kuna mood tatu ambazo wanazipenda. Mood ya kwanza huwa ni kusoma. Mood ya pili huwa ni kutazama TV kwa kuburudika, na mood ya tatu huwa ni kustarehe. Kuna hizi light ambazo nimezi design hizo za brown, ambazo ikiwa hizo zinawaka peke yake, hiyo light peke yake usiku. Kwa hiyo ni light fulani hafifu inatoka kwenye hizo pande zangu tatu. Mimi huwa nakaa katika hii meza hapa, whether nitakuwa nasoma. Kusoma kwangu sometimes sio tu kitabu au vitabu, lakini pia kama msanii unajua always unawekeza kwenye performance, reaction, kuangalia mtu anapokeaje hisia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapotazama sinema kwa ajili ya kusoma, manake unaangalia sinema ya mtu ambaye unamkubali sana kimapokeo na vile anavyoigiza. Kwa hiyo unapoitazama ile sinema ukiwa unasoma, that means unaangalia ana react vipi, anafanya vitu gani, the way anavyopokea messages, nini uboreshe, nini upunguze, nini ukiweke sawa. So hiyo ndio ya kawaida ya kwanza. Lakini pili, kuna light ya kama nilivyosema kuangalia filamu sasa na watu wote. Na ndio ile imejichanganya kawaida, so all lights zinakuwa ziko on kwa ajili ya kuangalia Filamu watu wote mmekaa mnatazamana, mnacheka, mnapiga story na nini, na mambo mengine yanaendelea kama hivi. Kuna ako ka TV kangu hapo na visabufa vyake hivyo, maisha yanakuwa yanaenda, mnacheka, mnapiga piga stories zenu na mambo mengine yanaendelea. Hii ni just kwa fun, kama mtu amekuja kwangu au nimekaa mwenyewe, sitaki kuwa na stress wala nini. Lights everywhere inakusaidia kwamba unajua kila ukizungukwa na vitu vingi na your mind becomes busy. Kwa hiyo unakuwa hauko katika hali ambayo itakutaka upate stress na vitu kama hivyo. Lakini pia ni hizi light zenyewe they switch colors. Kuna time nasema okay, now nataka ku have fun, like nimetulia sasa, sitaki kuwa na lights nyingi lakini chache hafifu. Mimi napenda blue, so waga naacha inakuwa hivyo. Napata hapo ka drink kangu sasa, siwezi kusema ni namna gani kutokana na hiyo mood itakayotokea tu siku hiyo. So you have wako ka drink kako kimya mwenyewe, kamziki kataratibu, the blue inafika hapo inanipa hiyo hisia ya utulivu na vitu kama hivyo. Well, hiyo ni mojawapo pia. So ndani kama unavyoona vitu vingi ni kacha. Hivi ni vitu ambavyo nimegonga mwenyewe, nimetengeneza hapo nje na design. Kwambia msanii you have to be creative. Hapa sasa, hapa kuna historia imelala. As you see, hiki ni kitanda cha mtoto. Bana, hii kitanda kipo hapa, kina umri wangu kwa sababu ni kitanda ambacho wazazi wangu ndo walinitengenezea, na nilipozaliwa mimi nimeingia duniani bwana, nimeanza kulala hapa. Na nimelala hapa kwa miaka yangu mpaka nilivyoweza kukua, na mama yangu na babangu wakasema kwamba walikuwa wanatamani mjukuu wao pia aje kulala hapo. Kwa hiyo kilitunzwa, na mimi nilipokuwa na mimi pia nimekitunza, na namshukuru Mwenyezi Mungu kapatikana mjukuu, na alipopatikana mjukuu naye akalala pia hapa. Sasa hizi ana miaka 4. Kwa hiyo kinaendelea, tunatafuta, akipatikana mwingine pia analala pia, maisha yanaendelea. So sometimes pia nikikaa hapa kuna moods, unajua sometimes unahitaji kupata memories nzuri nzuri na vitu kama hivyo, kinani bless. Siwezi kuambia mara ngapi, lakini it happens hivyo, bado unaishi na maisha yanaendelea. This is a public toilet kwa mtu kama nikiwa na wageni au na wadogo zangu na nini. Huku ni room ambayo saizi mdogo wangu ndo anaitumia. This is my room sasa ambao mimi ndo huwa napumzika hapo. Karibuni sana. Actually ndo napoweka usingizi wangu hapa. Na kachumba tu kishikaji kama hivyo. Unaweza ukaona decoration ni zile zile ambazo napenda. Kitu kingine mimi huwa napenda sana vioo. So kama unaweza kuona kuna kioo hapo, kuna kioo pale, kioo hapo. And kamera ni kitu napenda sana. Hapa ndipo mahali nalala, lakini pia kama nilivyosema always na vitu napenda, kwa moods huwa zinakuwa tofauti. So hapa napo pia kuna moods tofauti. Kama unavyoona hiyo ni screen, pale ni monitor, hapa kuna kila kitu ndo napofanyia kazi zangu. Hapa kuna moods hizo kama unavyoona, tunaendelea tena. Ni mtu napenda lights. Switch kama nilivyosema napenda blue na hii nao ni blue. Kwa hiyo mood zile zile na ambazo niko nazo kule naweza nikazi apply pia hapa nikiwa mwenyewe na mambo mengi naenda. Hiyo ni mashine yangu hapo. Hivyo movie na vitu kama vile. Kwa hiyo ndo hivyo bana. Haya ndo maisha yangu. Hiyo ndo hali yangu na enjoy na napenda hivyo kwa sababu ndo kila kitu ambacho kinanifanya na kuwa sina stress, kinanipa happiness, kinanifanya nijione na own na maisha yangu yanaenda, kipo hapa. Karibuni sana.
Mtazamaji, baada ya kuona nyumbani kwa Faridi, sasa tunakuja kupiga story kujua maisha yake kwa ujumla. Watazamaji wa tamthilia ya Uhuru, manake mimi ndo naona wengi sana walikuwa wakiniandikia message, wakituma ujumbe kuwa wanataka kukufahamu zaidi. Labda unaweza ukajielezea kidogo wewe ni nani kwa maana ya majina yako, lakini kwa maana ya ulipotokea kwa kifupi.
Naam, asante. Mimi kwa majina ambayo nimepewa na wazazi wangu kabisa kamili ni David Paulo Mwaifuge. Nimezaliwa mwaka 85 mwezi wa 5 tarehe 30 na ni mkazi wa Dar es Salaam. Japokuwa wazazi wangu, babangu ni mzaliwa wa Mbeya, ni Mnyakyusa, na mamangu ni Myao Makonde. Well, nikisema nimefanya elimu ya msingi mwisho ilikuwa kuanzia mwaka 91 mpaka 98 Bunge Primary School.
Yuko Posta kule. Then baada ya hapo nikaenda Loyola nikasoma pre-form 1 na form 1 mbili na ilikuwa 99 mpaka 2000. Then nikaenda St Matthew nikasoma pale mpaka 2004. Tukafutiwaga matokeo pale, tukarisiti, nikarisiti Duse chuo cha walimu pale cha Ng'ombe. Then nikaenda advance, nikaenda Green Acres mpaka 2008 ndo nilipomaliza masomo yangu ya sekondari ya juu.
Safari yako ya sanaa ilianzia wapi?
Naam. Rasmi kama rasmi sanaa mimi nimeanza mwaka 2000. Kwa hiyo naweza nikasema nina miaka, huu ni mwaka wangu wa 21 kwenye sanaa. Na mwanzoni nilikuwa naifanya tu kawaida, lakini baadaye nilivyokuwa niko shule sasa, nilivyokuwa naisoma katika somo la Kiswahili linaloitwa fasihi, ndio nikagundua kwamba pale ndo ilinishika sasa, kwa maana kwamba nilivyokuja kuangalia nikaja kujifunza msanii ni nani, anapaswa kuwaje, wajibu wake kwa jamii uko vipi, nikajikuta automatically moyo wangu ukashikwa, kwa maana kwamba ni kitu ambacho nahisi kabisa ndio ilikuwa purpose yangu ya kuweza kuwepo duniani.
Ni filamu gani ya kwanza ambayo uliwahi kuicheza, yani ile mara ya kwanza kabisa unaipeleka kwenye jamii?
Filamu yangu ya kwanza ambayo niliwahi kuifanya ambayo ikanitambulisha ilikuwa inaitwa Viola, lakini ilikuja kunipa jina kabisa watu wakaanza kunifahamu ilikuwa ni Kibajaji ambayo tulifanya na Mboto na Irene Paul.
Sawa, Kibajaji naikumbuka kidogo, ilikuwa ni filamu nzuri na ulicheza vizuri. Labda mbali na filamu, tamthilia sasa hivi zimerudi tena. Ni tamthilia gani ambayo umewahi kucheza na imekupa jina?
Kwa upande wa tamthilia, mimi nimefanya tamthilia katika style mbili. Nilifanya katika upande wa tamthilia kwa kuingiza sauti, zile tamthilia za Kihindi sasa ambazo zilikuwa zinatafsiriwa. Ile inaitwa Dole Almanoki au Harusi ya Ndoto Yangu, pale nilifanya kama Samrat. Ile watu wengi walikuwa hawajui kama ni Mtanzania amefanya. Kwa hiyo siku moja niliitwa kwenye interview na Dina Marius, na ile interview ikaja ikawa inarekodiwa pia. Kwa hiyo ndo siku ambao watu wengi walitambua. Kwa kweli ilini boost sana ile, kwa sababu watu walikuwa wanapenda sana ile tamthilia na jamaa alivyokuwa na vituko vyake na vile ambavyo niliweza kubalance kucheza naye. Lakini tamthilia nyingine ambayo ilikuja kunipa nafasi na imeniweka sehemu nzuri kwa kweli ni tamthilia ya Uhuru ambayo ilikuwa inaruka Azam 2. Tamthilia ya Uhuru ambayo nimecheza mle ndani kama nafasi tatu, yani mapacha wawili, then baadaye nikaja kucheza baba na mtoto. Kwa hiyo sasa hivi nilivyokaa hapa, mbali na kazi zingine, kazi kubwa zilizoweza kuniweka nafasi nzuri ni hizo. Tamthilia hiyo ya Dole Almanoki na pia hiyo tamthilia ya Uhuru na gharama zake.
Sawa, umenikumbusha kitu kwenye kuingiza sauti. Sasa hivi kuna filamu nyingi sana. Labda mbali na hiyo tamthilia ambayo mimi naweza kusema wengi wanaita Samrati kwa sababu ndo alikuwa maarufu sana kwenye hiyo tamthilia. Ni tamthilia gani ya nje ambayo umeshaingiza sauti nyingine?
Sauti ambazo tamthilia niliingiza ni hiyo, lakini zote ambazo zilikuja kuruka zinaruka Mambo TV, kama Sultan Mahabat, kuna moja ilikuwa naruka Star Times pia inaitwa Waris. Mrithi, nimeigiza sauti ya yule mjomba Jagan, ni mimi ndo nilikuwa nafanya ile. Lakini pia DSTV kuna Madubala ambayo mimi nimeigiza kama RK. Kwa hiyo hizo ndo tamthilia ambazo nilikuwa naigiza.
Inaitwa Matubala kwetu ipo.
Hiyo ya yes.
Sawa sawa, nikupe tu hongera.
Asante.
Lakini pia tuongee sasa hivi kuhusiana na sanaa ya kibongo. Naona kama imeshuka, lakini wapo wengine wanaiona kama imepanda. Wewe kama msanii ambaye uko kwenye industry unaweza ukaizungumziaje?
Kiukweli mimi kwa upeo wangu ukiniambia naizungumzia vipi tasnia ya uigizaji, naweza nikasema inashuka na inakufa. Ukiniambia naizungumzia vipi tasnia ya filamu, naweza nikasema inapanda, inaenda kuzuri. Kwa nini? Kwa sababu naona wanaofanya hiki kitu kwenda kwenye taaluma na kutazamika ni wale wanaotenda nyuma. Nikisema nyuma namaanisha sasa hivi unakiona watu ambao wanasoma ni ma DOPs ndio wanasoma kwa sababu wanajua kuna vitu vipi wanahitaji kufanya. Ni ma editors wanasoma kwa sababu wanajua kuna makala grading mapya yanatokea sio na nini. Kuna watu wa masound hao ndio wanasoma, ni watu wale upande wa technique crew tunasema ndio watu ambao wanajiongeza. Lakini kusema kweli kwa ndugu zangu sisi waigizaji tumebakia pale pale. At the end of the day ni kwamba maudhui zetu zinakuwa ndogo sana, watu wanakosa, wanapoteza mahaba na kile tunachokifanya, kwa sababu sisi tuna base kwenye masuala ya fashion, Na kutengeneza drama na nini, kujipendezesha, sio tunaita kujibrand, sio na nini, lakini tunasahau kwamba kile tunachokicheza ndio kinachotakiwa zaidi, yale maudhui kuyabeba katika uhalisia wake. Kwa hiyo waigizaji tumepoteza uhalisia, tumepoteza Utanzania. Kila mtu anaigiza kwa content zile ambazo yeye anapenda, anasahau kwamba uigizaji ni kufikisha message kwa anaenda kutazama mwisho. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho mimi nakiona sasa hizi watu wanasema inakuwa kwa sababu ukiangalia sinema sauti unasikia vizuri sana, picha unaiona vizuri sana, makala grading, marangi ya kutisha, yani mpaka unasema yes. Ukiangalia na production, makamera ya kisasa nini, equipment nzuri nini, lakini bado pakubwa pakufeli kwetu sisi ni kwenye performance. Unajua tunapoambiwa tuigize, leo nitawaambia ndugu zangu kitu. Wengi tumeingia kwenye kuigiza kwa sababu tunaweza, tukahisi ni vipaji tunavyo, sawa, tunaweza kuigiza, lakini inapofikia hatua unataka kuigiza kwa lengo la kuiweka sasa jamii kwenye mstari, lazima uongeze na maarifa. Yani iko hivyo. Uwezo wako wa kuigiza utakuwa nao, lakini ili uweze kuwa mkubwa zaidi lazima uwe na maarifa. Watazamaji wanaonitazama leo, labda niwaambie kitu vizuri sana muweze kujua wasanii wenzangu kwamba unapoigiza unamuigiza mtu, unaigiza maisha ya mtu, unaigiza taaluma yake. Sasa inapofikia hatua hujaishi na yule mtu, huijui taaluma yake, hata unapoigiza kwenye yule mtu unapwaya. Ndipo sisi tunapopwaya. Sinema zetu zinakosa uhalisia. Unakuta mtu anacheza daktari, lakini hana hiyo taaluma ya udaktari, hajasoma hata kidogo basi kupata clue zile za udaktari, hana atakachokizungumza. Ndio maana hata unakuta tukienda sisi hospitali visa vyetu ni vidogo vidogo tu, kapungukiwa damu, sijui drip amekosa maji, sijui amepungukiwa, yani vitu vidogo dogo. Sasa unakuta kuna vitu vikubwa ambavyo vilibidi watu wavione hospitali, basically labda wajifunze kwamba bwana, kuna mtu akiumwa anatakiwa apewe hiki na hiki, huduma ya kwanza iwe hivi na hivi. Hakuna. Sisi sometimes unakuta mtu yuko hospitali ni daktari, anaweka mambo ya nyumbani hospitali, anachati na mara ndo mchepuko ameenda hospitali mara, yani kuna vitu vidogo. Aya, leo hii unakuta mtu anacheza sinema anatakiwa awe let's say hakimu. Hakimu ni taaluma. Kama ni taaluma, manake lazima mtu uchukue hiyo kozi ya kuwa yani ujue unavyosimama, hakimu anasimamaje, anazungumzaje, terminology zake ni zipi. Hapo ndo sisi tunafeli. Sinema zetu unakuta mtu okay, anatoka nyumbani anaenda ofisini, lakini akiingia ofisini, ofisi ni ya nini? Inadili na nini? Hakuna kitu ambacho kinamkuta mtu zaidi ya mambo tu ya rahisi kwamba tunazungumzia hisia ofisini, mahaba ofisini, sijui nini hapa. Lakini mtu alitegemea leo hii tungeweza kutengeneza sinema, Mtanzania akajua umuhimu wa bima, Mtanzania akajua umuhimu wa fire, Mtanzania akajua umuhimu wa mazingira, Mtanzania akajua umuhimu wa maadili, Mtanzania akajua umuhimu wa maarifa. Sisi huko kote tunakwepa, tunaenda kwenye vitu rahisi. Ndio maana unakuta mwisho wa siku hata kama tutacheza sinema ndani, bado tuongeze kwenye maarifa, kwenye vipaji vyetu, tuongeze kujua maudhui, tujue watu wanaishi wanakimbia kwenye kitu gani. Inawezekana tunajiita kioo cha jamii, lakini at the end of the day tunachokifanya tunavunja na iko kioo chenyewe badala ya kukijenga.
Sawa, labda nikuulize, wewe ni Mkristo kwa dini, lakini umecheza filamu ya Kiislamu na ulitendea haki sana. Labda nini ulikifanya? Ulienda kujifunza maudhui, ulifundishwa au ilikuwaje?
Huwezi kusema kwa sababu mimi ni Mkristo, Muislamu amekumbwa na jambo ambalo eti wewe una uwezo wa kulisolve, huwezi kulisolve kwa sababu yeye Muislamu. Wakati tunavyoishi hata katika maisha yetu tunachanganyana, bosi Mkristo mfanya kazi Muislamu, bosi Muislamu mfanya kazi Mkristo. Kwa hiyo mimi kwangu hiyo notion niliitoa, imani yangu ikabaki kwa imani yangu, lakini nilipoona kwamba story inawagusa ndugu zangu na inatakiwa wafike na wenyewe wapate kuelimika, nikaamua kuifanya kwa kuivaa, kwa sababu pia niliamua kuishi nikayajua maisha ya Waislamu, napendana nao, naishi nao kila siku, haikuanzia kwenye tamthilia tu, lakini na vile vile watu wamekuja kupenda kwa sababu ndivyokuwa nafanya, nilikuwa nafanya kwa mapenzi, niliishi ndani ya maisha yao, niliishi kwenye ule Uislamu. Kwa nilivyokuwa naufanya ulikuwa unanitoka ndani kama msanii ambaye nia yangu ni kubwa kwenye mapenzi na Waislamu. So ndio maana mwisho wa siku yale mapenzi yamekuwa makubwa, na nashukuru, na mimi nawapenda sana Waislamu, haki tena nawaambia, nawapenda sana. Yeah.
Kwa hapo hapo nikuulize, ukipata mchumba wa Kiislamu sasa hapo nakuja kwenye imani, unaweza ukamuoa au utafanyaje?
Endapo itatokea nikampata wa Kiislamu, nitazungumza na Mungu wangu na nitakachotaka nitafanya, kwa sababu leo hii ukimwambia mtu Mungu akasema nimchinje mwanangu, atakwambia Mungu hajasema. Lakini tukikumbuka nyuma, Mungu alimwambia Abraham amfanye, Amchinje Isaka. Kwa hiyo ni vitu vinawezekana tu as long as ni binadamu mwenzangu na nitampenda na hisia zimekamatika na tuna malengo ya kwenda sehemu moja. Mungu wangu akisema bwana basi sema family line, nitasema family line. Mungu wangu akisema bwana sema Yesu asifiwe, nitasema Yesu asifiwe. Lakini vile Mungu atakavyonieleza.
Una mipango gani ya kuifanya sanaa yako ionekane ya kitofauti?
Well, cha kwanza ambacho mimi nimepanga kwangu, unajua mi the way ambavyo mimi nafanya sanaa kwa sababu ndio msukumo ambao umetoka ndani na ndio kitu ambacho naamini kabisa niliumbwa kukifanya kwa sababu ya kuokoa kizazi changu kukiweka katika sehemu ambayo inastahili. Kwa hiyo nimekuwa muda mwingi sana nikijifunza. Wenyewe wanakwambia kuna usemi aliusema John Abraham, ano Abraham Lincoln. Alisema kwamba akipewa masaa 3 akapewa shoka na mti, yeye atatumia masaa 2 kunoa shoka, alafu moja ndo atakata. Kwa hiyo kwenye sanaa yangu mimi kitu kikubwa nilicho target kwanza ilikuwa ni maarifa. Kwa hiyo nimekaa chini kimya, nimekuwa nakiangalia kwamba sanaa yangu inabidi iende vipi. Muda mwingi kama nilivyosema nasoma na najaribu kuwa tofauti, najifunza karakta tofauti, na kaa na Watanzania wenzangu kiundani. Kwa hiyo naweza nikasimama sehemu yote kwa ajili ya kumtetea mtu yoyote kimaudhui. Kwa hiyo watu wategemee kitu kizuri tu kwamba nitaendelea. Kama hapa katikati wiki 2 zilizopita niliachia sinema yangu inaitwa Chanda ambayo nilibase sana kwenye maudhui. Sasa hivi na kama wiki 2 tu iko YouTube hapo, na pia Instagram niliifanya katika mfano kama wa episode hivi. Sababu ile ni sinema ambayo mimi niliamini kwa yale maudhui na kile nilichoishi nimepata majibu kwa nini jamii ilikuwa haipendi kusupport wasanii kwa sasa hivi, historia iko wapi. Ni kitu ambacho kimeelezea hivyo vitu vyote, matatizo ambayo yanatukumba sisi kama Watanzania kwa dunia ya sasa hivi hapa tunapopitia ni yapi. Nimejaribu kuainisha. Hiyo ilikuwa ni kama filamu ya kufanya kila mtu aipate na kila mtu aione, nikiamini itaacha kitu kwenye akili yake na tutaenda mbele.
Wakati naingia hapa ulinionyesha upande wa pili, ukaniambia hapo ni kwa mtoto wako, na sasa hivi kwa sababu mmetengana kidogo na mwenzako. Wasanii wengi sana wanashindwa kudumu kwenye mapenzi, lakini pia hata kwenye ndoa. Sijajua kama yako ilikuwa ndoa au ilikuwa ni mapenzi tu ukapata mtoto. Labda unalizungumziaje na kwako ilikuwaje?
Ndio tunarudi pale pale kwamba unajua, nimejifunza vitu vingi. Unajua linapokukuta jambo unajifunza. Hili mimi limenipa mafunzo mengi. La kwanza, unajua kwa sababu Watanzania wengi, na inawezekana ikawa ni watu wengi, tunaingia kwenye mahusiano lakini tunashindwaga kutofautisha matamanio, unaelewa, na maisha. Unajua unapokuwa kwenye mahusiano kuna vitu viwili. Kuna vile ambavyo kila mmoja anahisi kuhusu mwenzie, anampenda mwenzake. Lakini pia kuna swali linaitwa ndoto na malengo. Vinaenda sawa? Je, unachokifanya mwenzio anakitambua kiundani na amekisapoti, anakubali kuishi nacho? Ina maana kwamba hata mngekuwa mna mapenzi kiasi gani, kama hakubali kuishi nacho, ugomvi ni kila siku. Kwa lazima hapa pia niwasaidie na wenzangu, mnapoingia kutaka kusema tunaingia kwenye permanent, lazima mtambue sio tu kuhusiana na yani akiwepo mimi ndo nasikia raha, yani amani, yani nalala. Kuna swala pia, je, safari yake, ndoto zake, uko tayari kuzisupport, unakubaliana nazo? Je, na yeye anakubaliana za kwako? Sasa kwa kesi yangu mimi ndo yale yale yanarudi. Mimi nitalia sana na wasanii, kwa sababu matendo yenu nyinyi ndo yamevunja mahusiano yangu. Tuseme tu kweli, tunaambiana kweli. Matendo yenu nyinyi wasanii wenzangu ndio yamefanya mimi nimevunjiwa, kwa sababu ile tu swala kwamba wewe ni msanii. Kutongozwa kupo, hata yeye anatongozwa na mimi naweza nikatongozwa. Issue ni kwamba baada ya kutongozwa mimi nimerespond vipi? Ndio inabidi watu waangalie iko kitu. Sisi wasanii kutongozwa kupo tu. Yaani utakapo kwenye TV utatoka utatongozwa mpaka uchanganyikiwe na watu we tofauti tofauti wa kila namna, wenye kila aina ya kukushawishi, na wengine ukajikuta unataka kushindwa hata kukataa kushawishika. Lakini dili na mtu wako amerespond vipi baada ya, umeona bwana, amekutetea vipi, amesimama vipi kwenye nafasi. Sasa hiki ndio kilikuwa kinaenda, mwisho wa siku nagundua kwamba bado watu hawajaelewa sanaa ina maana gani. Kwa unapokuwa msanii, kwenye sisi bado tunatafuta, tunapanda juu. Kwenye kupanda juu maana yake utakutana na watu na wengi watawekeza kwako wakiangalia hii issue kitasnia. Mimi nishakutana na watu ambao ni wa kike lakini walikuwa wanaiangalia performance yangu kitasnia, tunasaidiaje hapa? Ila wakafuatwa DM na mishuti mikubwa ya mitusi, na matokeo yake opportunity yote ikafanyaje? Ikapotea, kwa sababu wao usinisogelee mtu wangu. Watu wanashindwa kuelewa hii nini tunafanya. Ndio maana mwisho wa siku haikuwa sisi hatujagombana kwa kusema kwamba sijui nani alimfanya nini nani.
Sisi tumetambua tu kwamba mwisho wa siku hata kama tuna hisia za karibu hatuwezi kukaa pamoja kwa sababu tunaamini kwenye vitu tofauti. Sio, umeelewa mamangu? Hatujagombana eti kwamba tuna, ndio maana hata watu wengine mpaka leo wanashindwa kuelewa sisi tunaishije, kwa sababu ukitukuta unaweza ukahisi hawa hamna kitu. Tunacheka, tunazungumza, birthday yake nitampost, birthday yangu mimi atanipost. Mtoto wetu tuna mtoto pia. Kwa kikubwa pia sisi tumefocus hicho kwa sababu leo hii nitawaambia watu wengine kitu cha msingi sana. Wanaume tunaongoza sana kufanya watoto waharibikiwe sana, alafu baadaye tunakuja kublame kwamba mama yao ndo amewaharibu. Unapogombana na mama, mnapokuwa na tofauti na mama, mtoto hahusiki. Baba ni mwenye mji. Unapokuwa na mji, unapokuwa na mwenzio na umeleta mtoto, katika hali yoyote watu wanapataga hasira ya ugomvi, ukamfukuza mwenzako akaondoka na mtoto. Kitendo cha kumfukuza mama, umemfukuza na mtoto. Kwa yule mtoto ataambiwa vitu vingi sana vya ajabu na atakuwa hawezi hata kuwa na defense mechanism, kwa sababu akijiangalia yuko nje ya kwa babake. Akijiangalia babake huonekani, wewe unahisi unamkomoa mwenzio, lakini unakuja kujaribia kwa mtoto. Ndio ya mambo sasa hivi watoto wanakuja wanapata nafasi, Mungu anawaona, afu anakuja tunakuja kulalamika kwenye vyombo vya habari sijui nini na nini. Kumbe ni sisi from the beginning. Kwa sisi tumegundua kwamba ugomvi wetu sisi, tatizo letu sisi lisije likamwathiri mtoto. Kwa ni bora yeye ana ndoto zake, mimi nina ndoto zangu. Tulikutana kwenye sehemu moja ya hisia, lakini haimaanishi kila mtu afunge ndoto za mwenzie. Kwa nimemruhusu kwenye safari yake, kaniruhusu kwenye safari yangu. Na mtoto wetu sisi tunamlea kama hajui kuna tatizo lolote. Akinihitaji atanipata, akimhitaji atampata. Tunamruhusu akue, tena akikua yeye mwenyewe ataamua, lakini atakuwa na mapenzi ya pande zote.